Sisi kama Baharia TV tukuletea habari ya kuhusiana na kifo cha mbunge wa viti maalum Halima Mdee mara baada kuweza kutokea kule katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, ambako huko alikuwa anafanyiwa matibabu ambayo alikuwa anaumwa saratani ya kizazi ambayo ilipelekea umauti wake siku kadhaa zilizopita hizi. Na moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na namna ambavyo msiba huu umekuwa ni mzito mara baada ya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miezi kadhaa iliyopita, ambapo alimwenda pale katika hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kumjulia hali na kisha akaweza kuongea naye mambo mengi sana ambayo alipaswa kuweza kumjulia hali mamake Halima Mdee, Bi Tadea Mdee. Sasa watu wakawa wanazungumza namna ambavyo moyo wa utu alionao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kitu kama hicho cha kuweza kwenda kumtembelea Teresia Mdee ambaye ni mama mzazi wa Halima Mdee, na baada ya kwenda pale akawa amezungumza nayo mambo mengi. Sasa basi, taarifa hiyo tulikuja kukuletea hapa sisi kama Baharia TV na ukafahamu kuhusiana nini ambacho chanzo cha kifo cha mamake Halima Mdee na ugonjwa huo ndio ambao ulikuwa unamsumbua. Sasa hii leo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Zungu leo Agosti 2, 2024 amefika nyumbani kwa mbunge wa viti maalum Halima Mdee Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya Mdee kufuatia kifo cha mama yake mzazi Teresia Ngowi Mdee kilichotokea Julai 30, 2024. Mwili wa mama mzazi wa Halima Mdee umewasili jijini Dar es Salaam jana Agosti 1, 2024 ukitokea jijini Dodoma na umehifadhiwa katika hospitali ya Lugalo. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa hii leo mara baada ya Zungu kuweza kufika pale. Sasa nikusomee comment tu za watu wachache alafu nitakuja nikupatie habari namna ambavyo itakavyokuwa na mwili utapelekwa sehemu gani. Sasa mtu wa kwanza sema ndugu zake Marisa na Eriko wamegoma kuja, au mwingine sema wape kina Mbowe, mwingine akasema kwamba Chadema wanafanya ubaya kama ubwela. Mwingine sema nimejua tu, mwingine anasema kazi kazi, una elimu ya darasa la 7 hadi kidato cha 4. Lakini mwingine anasema kwani Bulaya lazima apige picha. Mwingine anasema sio nyumbani kwa Halima Mdee Ubungo Kibangu, sema nyumbani kwao Halima Mdee Ubungo ni Kibangu. Mwingine akasema kwamba kazini kumeweza kupishana ila kwenye matatizo vizuri tuwe pamoja. Mwingine anasema kumbe huyu dada akivaa dela anapendeza sana. Da, maisha ya kwenda kasi, pole mama la mama. Mwingine anasema mbunge wa chama gani huyo? Mwingine anasema Bulaya ni rafiki mwema sana kwa Mdee. Mwingine anasema wanaume wa daa bana, yani Halima Mdee anazeeka hivi hivi, mnamwangalia tu. Mwingine anasema Chadema tumegoma kufika hapo, ubaya ubwela, mnafiki ni mtu mbaya sana. Mwingine anasema rafiki kama Bulaya ni wa kumtunza sana. Mwingine anasema je, huyo ndio mmiliki wa basi zinaitwa buti la mzungu? Mwingine anasema msiba wenyewe na picha unapigwa, wageni wanasindikizwa na mfiwa na aliyefariki ni mama yake mzazi. Mungu aturumie kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao namna ambavyo wamekuwa wakiona huu msiba ambao umekuwa ni mzito na namna ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijaweza kuzungumza chochote kile wala kusema chochote kuhusiana na msiba wa aliyekuwa moja kati ya mwanachama wao Halima Mdee. Kumbuka kwamba Halima Mdee aliweza kufukuzwa na wabunge 19 wa viti maalum ambao pia inasemekana kwamba waliweza kukidharau Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na baadaye wakatimka kwenda moja kwa moja bungeni ikiwa hawajaruhusiwa na chama chochote, licha ya kwamba Chadema walikuwa wanaendelea kuiomba serikali na kuomba spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuingilia kati hili sakata ambalo linafanya wao washindwe kuwaelewa hawa wabunge na waweze kuwafukuza huko bungeni. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijaji kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, ni kwa namna gani ambavyo haya yote yameweza kutokea, lakini pia kwa nini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hayo na mengine mengi yamekuwa yakiendelea kuweza kutokea hivi karibuni. Sasa ikumbuke kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kwa namna gani ambavyo inahitajika kuweza kufanya. Sasa Esther Bulaya yeye aliweza kuzungumza kwamba huyu ni moja kati ya mama ambaye ametuachia pengo kwenye familia, kwa sababu amekuwa akitufundisha mambo mengi. Pindi ambapo tulikuwa tumefukuzwa bungeni, alikuwa anatumia miamara ambayo ilikuwa inatufanya tupate at least hata kitu cha kula, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatupati pesa yoyote. Lakini kupelekea yeye kuondoka ni pigo kubwa kwa sisi kama familia, lakini tutaendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, kwa sababu amekuwa ni mama ambaye watu wengi tunajifunza mema kwa upande wake. Lakini watu wengine pia ambao walitoa pole ni pamoja na Boniface Jacob ambaye yeye ni moja kati ya aliyekuwa meya wa Ubungo kule, ambaye yeye aliguswa na msiba huu mzito ambao ulikuwa umetokea siku hiyo. Lakini mtu mwingine ambaye pia aliweza kuguswa ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliweza kuzungumza neno ambalo lilimfariji ndugu Halima Mdee. Na ikumbukwe sasa mama yake Halima Mdee mara baada ya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kuweza mwili wake kuhifadhiwa katika sehemu ambayo inapaswa kuweza kuhifadhiwa. Sasa ikumbukwe hivi karibuni kumekuwa kukiibuka maneno kadha wa kadha kuhusiana na namna ambavyo Halima Mdee amekuwa akiendelea kufanya mambo ambayo yamekuwa yakiweza kufanya katika ubunge wake, na inasadikika hapa katikati basi kutakuwa yeye anatambulishwa moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu ni mbunge wa viti maalum ambaye pia ni moja kati ya wabunge ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliamua kuwafukuza wote 19 ambao pia wamekuwa wana mchango mkubwa kwenye chama hicho. Wengi wamezidi kuandika maneno mengi na wengine wamekuwa wakiendelea kuorodhesha yale yote ambayo ameyafanyia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wao kwa nini hawajaweza kuhudhuria kwenye msiba huu ambao ni msiba mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa yaliyo mengi sana na yamekuwa yakiendelea kusemwa na kuonesha ni kwa namna gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kufanya moja kati ya vitu ambavyo havipaswi kuweza kuvifanya yenyewe kama chama. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuona ni kwa mfumo wa aina wanaweza kubadilisha, kwa sababu wengine wanasema kama ni kazini ameweza kufanyiwa hivyo basi anapaswa kuweza kusamehewa. Baada ya hapo aendelee kufanya vitu ambavyo vinahitaji kuweza kufanyika, sio kumfanyia hivi hadi kwenye msiba wake. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.